Baada ya hapo jana wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika Simba Sports Club kuwasili katika mji wa Kinshasa hapa Kongo na kupokelewa na balozi wa Tanzania hapa nchini Kongo. Huyu si mwingine ni Luteni Jenerali mstaafu Paul Ignace Mella. Timu hiyo jioni ilifanikiwa kufanya mazoezi katika uwanja ambao watautumia siku ya Jumamosi katika mchezo wao dhidi ya AS Vita Club wa ligi ya mabingwa, ukiwa ni mchezo wa pili baada ya mchezo wa kwanza kupata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya JS Saoura. Hakika ilikuwa ni mazoezi ya kuvutia, asema uwanja huu ni uwanja ambao una nyasi bandia tofauti na ulivyo uwanja wa Taifa. Lakini kocha mkuu wa timu ya soka ya Simba Patrick Aussems amesema kuwa wamekaa Zanzibar kwa muda mrefu na wamekuwa wakitumia nyasi bandia katika kufanya mazoezi, kwa hiyo hautamsumbua sana kutimiza adhima yake ya kupata ushindi au kupata angalau alama moja kwa maana ya kutoka sare katika mchezo huo wa siku ya Jumamosi.
No, it was important for us to train on the pitch because it's an artificial one. So we have this session training today, another one tomorrow, and the game on Saturday. We expect a very tough game because Vita needs to win. But we are coming here with ambitions, and we know that it will be difficult. We will be under pressure from the beginning, but we come here to play, to create opportunities and to score.
Jonas Mkude pamoja na kipa Aishi Manula nao pia wakatoa neno kuelekea mchezo wao wa hapo kesho.
Ukishaingia kwenye group stage ni lazima kwa umejiandaa. Mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu Vita ni timu ambayo inajulikana, ni timu kubwa, ni timu ambayo ipo kwenye CAF, kwenye Champions League na Confederation mara nyingi tuseme.
Ni mchezo muhimu kwanza kutengeneza historia katika klabu yangu na pia kutengeneza maisha yangu kwa ujumla.
Kutoka Kinshasa, mimi ni Mkazuzu wa Clouds TV.